Muungano wa NASA umesisitiza kuwa hafla ya kuwaapisha Raila Odinga na Kalonzo Musyoka bado ipo mwisho wa mwezi huu, licha ya tetesi kutoka kwa baadhi ya wandani wa muungano huo kwamba baadhi ya vinara hawako radhi kuendelea na shughuli hiyo. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Kwa siku ya pili mtawalia, vinara wote wa muungano wa NASA Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamekuwa kwenye mkutano ya faragani, kulikitajwa kuwa hatua za kuziba ufa unaodhaniwa kuibuka kati ya vyama tanzu. Kiini chake kikiwa kinachotajwa kwa ukiritimba wa chama chake Raila Odinga cha ODM kwenye nafasi za uongozi. Duru ndani ya NASA zinaarifu kuwa hisia za kutoaminiana zimekuwa zikichacha, hususan suala la uapisho wa Raila Odinga, kila upande ukimtuhumu mwenzake kuwa na sababu na njama fiche. Kwenye mkutano wa jana, kila kinara anaripotiwa kuandaa mkutano wa wadau wa chama chake kabla ya vinara wote wanne kujumuika katika Karen Country Club kujadili maafikiano. Duru zikiarifu kuwa vinara hao wako radhi kuandaa mazungumzo na upande wa serikali. Mikutano ya faragha ikiibua maswali hususan kuhusu hatma ya uapisho ulioratibiwa tarehe 30. Wadadisi wa masuala ya siasa wakichanganua kuwa kutoweka kwa wakuu hao kwenye macho ya umma kumechochea dhana kwamba huenda mambo sivyo kwenye muungano huo. Tangu mkutano wao wa kupigia debe azimio la bunge la mwananchi katika kaunti ya Kakamega, vinara hao wamesalia kimya. Hata mkutano wa awamu ya pili ya bunge la mwananchi iliyokuwa imepangiwa ngome ya Wiper kaunti ya Machakos ikiahirishwa, Moses Wetangula akijitokeza kuhakikishia wafuasi wao kwamba hali ni shwari na kwamba wangekutana jana Jumatatu kujadili mustakabali wa muungano. Kwa sasa macho yameelekezwa kwa wane hao, wafuasi wa NASA wakisubiri kwa hamu sio tu taarifa ya uapisho bali pia mkutano wa bunge la mwananchi unaoripotiwa kuratibiwa Ijumaa hii katika kaunti ya Machakos. Jeff Kirui, KTN News.
Wa wamiliki wa maduka ya kucheza kamari hapa nchini unamtaka Waziri Fred Matiang'i kubatilisha agizo la kuvamia na kubomoa mashine za mchezo huo ili kuruhusu mazungumzo zaidi. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, wanachama wa muungano huo kutoka kaunti zote 47 walisema agizo lake Matiang'i limewatia hasara mbali na kuharibu ajira kwa maelfu ya vijana.
Umaarufu wa michezo ya bahati nasibu hasa ile ya kucheza kamari umekuwa ukishamiri nchini, lakini agizo la hivi majuzi kutoka kwake Waziri Fred Matiang'i akiwataka maafisa wa polisi kuvamia maeneo ya biashara hizo na kuharibu mashine limewakera wadau kwenye sekta hiyo. Muungano wa wafanyabiashara wa mchezo wa kamari wanasema agizo la Matiang'i ni ukiukaji wa sheria.
Wasijaribu kugusa mashini ambazo zinahusiana na wanachama wetu, kwa sababu sisi ikifanyika hivyo tutapeleka huyo ofisa yeye kibinafsi kotini kwa kukiuka amri ya koti. Na ningependa awaeleze hivyo haraka sana, ili nchi iwache kukua na kuchanganyikiwa na kutoelewana katika kufanya hii biashara.
Japo Waziri Matiang'i alidai kwamba baadhi ya maduka ya kamari hutumiwa kwa vituo vya uhalifu na utekelezaji wa vitendo vingine vya utovu wa usalama na nidhamu, mwenyekiti wa kundi hilo Samuel Kahiu amesema serikali imefeli katika majukumu yake.
Sisi tunasikitika tukiona ya kwamba mwananchi wa kawaida akijaribu kufanya biashara inakuwa si nzuri, lakini wakati mabwenyenye au matajiri wanaifanya, unapata hiyo biashara inakubalika na inafurahiwa kufanywa. Jambo la kuhuzunisha ni kwamba wakati vijana wa nchi hii wanajaribu kujitolea kufanya tafuta namna ya kujitafutia ajira katika mazingira ambayo nafasi za kazi hamna, hazipatikani kabisa, tunapata badala ya serikali kujaribu kushikilia, kuunga na kutengeneza mikakati jinsi ambavyo hiyo biashara inaweza kufanywa vizuri, jambo ambalo wanaona rahisi kwa sababu ya wao kushindwa kutengeneza sheria na mikakati ni kufungia vijana biashara zao. Hilo ni jambo la huzuni sana, na ningependa pia Bwana Matiang'i ajue kutokufuata amri ya koti ni hatia.
Muungano huo umemsuta Waziri Matiang'i kwa kile unachodai kutoheshimu amri ya mahakama iliyozuia operesheni yoyote kufanywa dhidi ya biashara zao. Mbali na kutaka serikali isitishe operesheni hiyo, wameitisha kikao na Waziri Matiang'i ili kujadili kwa kina mwelekeo na muafaka utakaozuia uharibifu wa kazi na ajira kwa wengi. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, leo kulikuwa ni siku ambapo chama cha Wiper kilikuwa kinaendelea na kura yake ya mchujo katika maeneo mbalimbali katika eneo bunge la Kitui ya Magharibi kumradhi, na mjane wa aliyekuwa mbunge wa Kitui ya Magharibi marehemu Francis Nyenze, Edith Vithi Nyenze ndiye ambaye anaongoza hivi sasa kwa wingi wa kura kwenye mchujo wa chama cha Wiper ambao ulifanyika hii leo katika kaunti hiyo.
Hivi sasa tunavyozungumza, mchujo huu ulivutia wagombea wawili pekee, ambako mkewe marehemu na mfanyibiashara Maluki Kitili Mwendwa ambaye ni mwanaye mwanasiasa mkongwe Nyiva Mwendwa. Wawili hao walipiga kura zao mapema hii leo kwenye mchujo ulioandaliwa na chama cha Wiper kwa maandalizi ya uchaguzi mdogo utakaoandaliwa tarehe 26 mwezi wa Machi mwaka huu. Alipopiga kura yake, Vithi alilalamikia ukosefu wa sajili ya tume ya uchaguzi ya IEBC ambayo ingetumika kuwatambua wapiga kura. Ilidaiwa kwamba majina ya waliojitokeza kupiga kura yaliandikwa kwenye madaftari kwa kutumia vitambulisho vyao. Hivi sasa, mtazamaji, tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye amefuatilia taarifa hiyo kwa ukaribu sana kutoka katika maeneo ya Kitui ya Magharibi, naye ni Murimi Mwangi atuarifu na kinachoendelea hivi sasa na labda kama kulikuwa na matukio yoyote nyakati za mchana. Murimi, tunakupata vyema kabisa hapa studio. Hali ikoje hivi sasa katika mazingira ambayo uko? Murimi, sijui kama
Naam, shukran sana mwenzangu Manzu. Nipo katika kituo cha kujumlisha kura. Hapa ni mahali ambapo kura ambazo zinatoka kwenye vituo tofauti vya kupigia kura ambazo zimeweza kuhesabiwa awali leo zinajumlishiwa hapa, na kwa sasa tumeweza kupata kura ama matokeo kutoka kwa vituo sita, nikidhani kutoka kwa afisa anayesimamia shughuli hiyo hapa, na tutaweza kuzungumza naye pia tuweze kujua nani anaongoza kwa sasa, ni kwa jumla ya kura ngapi hivi na shughuli yenyewe imekuwa vipi katika maeneo tofauti. Labda kama unaweza kukaribia, umeweza kupata kura ama matokeo ya kura kutoka vituo vingapi na tunasubiri vingine vingapi kufikia labda saa ngapi?
Tunatarajia kupata kura za maeneo 65 na kwa hivi sasa tumepata kura za maeneo 6 peke yake, na hivi sasa mwenye ameongoza sasa ako na kura 593, naye ni Edith Nyenze, naye mgombea mwenza Maluki Mwendwa ako na kura 567 kwa hivi sasa.
Hivi tuseme tutasubiri mpaka saa ngapi ndio tuweze kujua nani haswa ndio atakaweza kuipeperusha bendera ya chama cha Wiper kwenye uchaguzi mdogo?
Tunatarajia kufikia mwendo wa saa 3 hivi tutakuwa tumeweza kupata kura zote, ambapo tutaweza kuzijumlisha, alafu tutaweza kutangaza mshindi wa kiti hiki cha Matinyani.
Naam, katika tembea tembea zangu kwenye eneo bunge hili niliweza kubainisha kuwa hakukuwa na sajili ya wale wapiga kura wa vituo tofauti, na hivyo waliokuwa wakisimamia shughuli hiyo kwenye vituo vya kupigia kura walikuwa wanalazimika kutumia daftari kama hii, kisha anayepiga kura anatokeza kwa kile kitambulisho na jina lake linaandikwa. Kwa nini labda hamkuweza kupata hiyo sajili kutoka kwa tume ya IEBC na labda hiyo itaathiri matokeo ambayo tunatarajia hapa?
Tulikuwa na sajili za kura, lakini kwa sababu tulichukua tu jumla ya vituo vichache, hatungeweza kutumia hizo, sababu wale watu walikuwa wanapiga kura walikuwa wanatoka kwa maeneo yao na walikuwa wanajuana. Kwa hivyo uwezo wa kutokuwa na maono mazuri haingewezekana, sababu watu wanajuana wakipiga kura.
Na mlipozungumza na wasimamizi wa chama labda walisema kwa nini hamkuweza kupata hiyo sajili?
Sajili si tulikuwa nazo, ni kweli tulikuwa nazo, lakini kulikuwa na watu wanakosa, na kwa hivyo hatungewaambia warudi nyumbani wakose kupiga kura. Ndipo tuliweza kutumia kitabu ambacho wangeandika, sababu kulikuwa na maenjendi wanaowajua. Kwa hivyo haingekuwa na tashwishi lolote.
Na ukiangazia idadi ya waliojitokeza ni asilimia ipi kwa wale ambao tunajua ni wapiga kura kutoka eneo hili la Kitui West?
Tulikuwa tunatarajia wapigaji kura 52,000, lakini vile nimeona leo kwa matokeo yale tumeona ni karibu nusu ya watu hao waliojitokeza kupiga kura.
Na kumekuwa na visa vyovyote vya utovu wa nidhamu kwenye shughuli hii katika vituo tofauti, ukizungumza na maafisa waliokuwa wakisimamia shughuli hii?
Kwa leo hatukuwa na visa vyovyote vya utovu wa nidhamu, kwa hivyo maeneo yote yalipiga kura mzuri na tuliendelea kupata matokeo Hivi sasa vizuri. Yes.
Naam, shukran sana. Ni afisa msimamizi katika kituo hiki cha kujumlisha kura cha eneo bunge la Kitui West. Na Manzu, ni uchaguzi mdogo ambao umezua zile hisia za kisiasa za ubabe wa kisiasa kati ya familia mbili ambazo zina uhusiano wa karibu sana na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, ile familia ya marehemu Francis Nyenze ambako mjane wake alikuwa akiwania tiketi ya chama cha Wiper, na pia ile familia ya mwanasiasa mkongwe Nyiva Mwendwa ambaye aliwahi kuhudumu kama waziri na hata kuhudumu kama mwakilishi wa kike wa kaunti hii, mwanawe akiweza kushiriki shughuli hiyo. Na hivyo matokeo ya shughuli hii ya kujumlisha inayoendelea kwa sasa yatatoa mchakato halisi kuhusiana na jinsi siasa za eneo bunge hili na haswa kaunti ya Kitui ambako ndiko nyumbani kwake kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka zitaweza kuendelea. Manake tunafahamu kwamba kuna vyama vingi sana ambavyo wakati wa uchaguzi wa Agosti 8 viliweza kutoa wawaniaji wa kiti hiki cha Kitui West, ikiwemo chama cha Jubilee na hata kile cha ANC na Ford Kenya. Chama cha ANC na Ford Kenya vikiwa ni miongoni mwa vyama vilivyoko kwenye muungano wa NASA, na pia kinara wa NARC tunatarajia Charity Ngilu huenda pia akawa na mwaniaji wa kiti hiki, ingawa kufikia sasa hatujapata jina lolote la yeyote ambaye atakuwa akiwania kiti hiki kupitia tiketi ya chama cha NARC. Na hivyo shughuli hii itakapokamilika tutaweza kujua nani haswa atakuwa akipeperusha bendera ya chama cha Wiper. Manzu.
Asante sana Murimi Mwangi kwa taarifa hiyo kuhusiana na kura hiyo ya mchujo ya chama cha Wiper, ambapo hivi sasa mtazamaji, kinachoendelea baada ya siku nzima ya wenyeji kujitokeza na kupiga kura, shughuli ya hesabu inaendelea na tutakupa matokeo wakati ambapo shughuli hiyo itakapokamilika. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kuwa shughuli za kawaida zimetatizwa katika vituo vya afya kaunti ya Bomet kutokana na mzozo kati ya tume ya kuajiri wafanyikazi wa kaunti na wauguzi wa kaunti hiyo. Mwanahabari Martin Kosgei anaarifu zaidi kutoka Bomet.
Hospitali kuu ya Longisa sawia na vituo vingine vya afya vikuwa vikitoa huduma hii leo baada ya wauguzi kugoma kutoa huduma kwa wakazi kwa madai ya kutohusishwa katika orodha ya majina waliohitimu.
Watu wote unaona hapa wamefanya kazi Bomet County from 2013, wengine 2014, 2016. They have been on contract for all those years. Now, an advert was made on 21st December last year. And then all the cadres were included except the orthopedic and social work, if I'm not wrong. Sindio? Now, shortlisting was done yesterday, and to our surprise, these people here, almost half of them, they were not shortlisted for the interview so that they can be confirmed to be permanent and pensionable from within the county government of Bomet.
Baadhi ya wawakilishi wa wadi wamekosoa bodi ya huduma za wafanyikazi wa umma kwa kile wanasema kutumia njia za kisiasa katika kuendesha shughuli zake.
Saa hii tuko kwa government nyingine ya Joyce. So kama wakifanya hivyo, ikifika 2022 watakuwa wanafuta watu wa Joyce, mwingine akuja akishika hiyo kitu.
Aidha, naibu gavana wa Bomet ameshikilia kuwa hakuna yeyote atakayeingilia bodi hilo, akitaja madai hayo kwa porojo tu zinazotumiwa kulegeza kazi ya maendeleo ya kaunti hiyo.
But we are engaging with the relevant people and experts even in the areas of human resource to see the best possible option that is available for us as a county.
Hata hivyo, wauguzi nao wameshikilia msimamo wao wakisema watasimama na kauli yao.
Kama tuko satisfied, we are going back to work. But if we are not satisfied, we are going to paralyze the work in Bomet.
Martin Kosgei, KTN News, kaunti ya Bomet.
Kumeibuka wasiwasi upya katika eneo la Modogashe, kaunti ya Garissa, huku kukiwa na hofu kufuatia ukame unaoendelea kuathiri eneo hilo. Wakazi hao ambao wamekuwa wakitegemea maji ya kisima, hali ya masomo pia inatatizika kutokana na muda mwingi ambapo wanafunzi wanatumia kutafuta maji. Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Juhudi ya kuchimba pasipo na maji kwa matumaini ya kupata bidhaa hiyo muhimu.
Ni mwenyeji ya Modogashe.
Abdi Maalim Nur ni mkazi wa Sericho, eneo la Modogashe. Kisima chake kimekauka kwa sababu ya ukame mkali unaoshuhudiwa maeneo haya. Leo hii amelazimika kuchimba upya.
Saa hizi ile maji iko ile ya chumvi, na ile ya chumvi haiwezi kufika hapa. Ile maji inaweza kutusaidia ni hii laga, na mara nyingine hii mashine nayo imeshindwa kuvuta.
Sasa inabidi sasa watu warudi kuchimba, na zamani ilikuwa maji tunaweza kupata kwa haraka, lakini sasa tuko mwaka tatu hatujapata maji.
Kuchimba kisima ni gharama, ndio maana wenzake wamepiga kufuli visima vyao ili kuhakikisha hakuna atakayebahatisha maji hapa.
Kama hujachimba yako sasa ukienda kwa mwingine anaweza kuwa amechimba na shilingi 7,000, 4,000. Sasa lazima usimsumbue mwenzako, mshikane group, mchimbe kisima ndio uweze kupata maji ya nyumbani.
Kisima inabomoka, ile mchanga sasa inarudia hao. Mara nyingine sasa kisima wakati maji inaenda chini kabisa, ndio sasa tunaendelea kusonga mbele Shileti, Gababa huko. Na pia kuna viongozi walituahidi mpaka sasa hiyo bado hawajatimiza hiyo ahadi yao. Kama sasa William Ruto alikuwa amesema hapa hivi ya kwamba shida ya maji itakuja kuisha. Mpaka saa hizi bado tunaongojea hiyo shida ya maji iishe.
Hali hii imekuwepo tangu zamani, walioathirika wakiwa ni wanafunzi wa shule ya msingi na ya upili. Kuna madai ya watoto kuwahi kufariki katika visima hivi wakitafuta maji. Cha msingi ni kwamba mifugo na binadamu wanang'ang'ania bidhaa muhimu bila kujali madhara ya magonjwa. Katika ziara yake ya kwanza tangu kuchaguliwa, mbunge wa Lagdera Mohamed Hire amesema watangulizi wake walizembea kutekeleza haki za wenyeji wa Modogashe.
We had so many governments coming into power. Nothing has ever been done. Nothing has really been done in Lagdera. Imagine the sub-county headquarters, Modogashe, which has a population of about 40,000 people. And their main source of water is drawing water from the Lagas, while the Mirti Aquifer is about 30 or 40 kilometers away. It's a total failure.
Na kwa vile shule sasa zimefunguliwa, mwalimu mkuu wa shule ya Jilago ana wasiwasi kuwa huenda wanafunzi wengi wakakosa kurejea na shule nyingi kufungwa. Matumaini ya jamii za hapa ni kupata haki ili kujihisi kama Wakenya wengine.
Hii ndio barabara inayogawanya kaunti ya Isiolo kwa upande huu na kaunti ya Garissa kwa upande huu. Jamii zinazoishi hapa wameishi kama mandugu kwa muda, lakini wanasema tatizo wanalopitia si lile la maji pekee. Kuna huduma nyingine muhimu kama vile afya, elimu na hata kilimo. Wanatuma wito kwa serikali za kaunti ya Isiolo na Garissa kushirikiana ili kuweza kusaidia tatizo kama hili. Hamza Yusuf, KTN News, Modogashe, Garissa.